Watu wa Muholi, Bwana asifiwe. Kuanzia saa hii tumeshamaliza matanga ya Lydia. Asijifanye analia matanga ya Lydia. Hii tumemaliza. Atakuwa analia nyoka yake imekufa, kobe yake imekufa, vitu vyake vimeisha, majini yake yanamchapa yeye mwenyewe. Kama kuna mtu kwa mji huu amefuga majini, leo usiku wa leo zinaenda kukugeukia, zinaenda kukucharaza, zinaenda kukupiga, zinaenda kukunyorosha. Kuna mafimbo utapata. Enda tu mara moja. Hao wenye wanakufa munalia na anafanya tena anakufako. Hawa watu wana shida. Alafu kama kuna mnyanya hapo karibu anakuja anasema so we kanila wafwa. Sasa usingoje ukufeko ufufuke. Wewe surrender tu saa hii kwa hii matanga. Surrender tu vitu vyako na utakufa kifo kizuri na utaenda kuishi na Baba.
Amen.
Hey, ona na upili napata noti.
Amen.
Very good.
Amen.
Kinipata na kunywa soda tu wanajifanyanga. Sijifanyi, nimepewa noti. Na nimepewa kwa malipo ya kazi ninayoifanya. Sasa wewe unanionako tu kando unauliza walikupa yako ngapi uninunulieko? Na mimi nakununulia kale ka 20. Hallelujah. I love Jesus. Napenda Yesu kwa maana anajua kucharaza watu ambao wamekataa kugeuka.
Amen.
Uliza Nebukadneza atakuambia. Uliza Herode atakuambia. Uliza Farao atakuambia kila ambacho alikipata. Watoto wa watu, asante, endelea tu kuleta manoti. Watoto wa watu ambao wanategemea namna hii, si kupenda kwao. Kuna mtu na labda amekaa mahali hapa, na huyu labda amekuja kupokea urejesho wake, amekuja kurejeshewa uzima wake, na mwenye alikitenda kimrudie. Kama uko hapa na ulijigusa kwa mtoto wa mtu, masaa yako yamefika. Ulifanya mtoto wa mtu akakuwa mwenda wazimu, wako pia wote kuanzia namba 1 mpaka 26 wote wanaenda kuwa wenda wazimu.
Hallelujah.
Pesa inakuja. Ukikuwa mahali hapa na umewahi fanya mtoto wa mtu akalala kwa sanduku vile gereza amelala jioni ya leo, ubarikiwe. Wacha nipokee.